Roho yake mahali pema peponi.
Yes. Of course, tumeona juzi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea zikiwemo drama pale kwenye Furaha City Festival. Tukaona Willy Paul kama amepigwa hivi, kasemekana kataka kuperform mbele ya Diamond, Diamond pia kataka kuperform. Hizi story wewe umezipata ukiwa wapi na ulizichukua vipi?
Nilizipokea hizi story nikiwa pale Busia, nilikuwa nimeenda kuzika mjomba wangu, na asubuhi ya kuamkia nilipigiwa simu na Viki Vikina kuambiwa ya kwamba ameona kichapo cha paka mwizi ambao ndugu yetu Willy Paul alipokea kutoka kwa bouncer ambao mimi simfahamu. Na President Ali, unaweza kukua mshuhudiaji ya kwamba for the past 2 years tumekuwa tukiongelea tasnia ya mziki ya Kenya, tukiongelea kuhusu event organizers, mambo ambayo wanafanya haieleweki na hayafurahishi. Nimesema na nikarudia ya kwamba hauwezi kukua unaamka asubuhi kwa sababu uko na pesa kidogo ambayo umesanya, unasema ya kwamba wewe kuanzia leo wewe ni event organizer. Hauchukui watu ambao wamekuwa trained kufanya kazi ya event organization. Kwanza kwenye event kuna mtu anaitwanga artist liaison, mtu ambaye anafanya ana coordinate na artist, kuna stage manager, kuna MC. Pale masuala ambayo ilitokezea ni ya kwamba event organizer wetu ni mafans wa ma-artist. Kwanza kabla tujaenda mbali, kulikuwa na shida ambayo ilitokezea pale. Kulikuwa na ratiba ambao wote walikuwa wanapewa pale kwenye contract ya kwamba utaperform saa fulani, utalipwa pesa fulani na itakuwa ni A, B, C, D mpaka Z. Sasa pale shida yenye ilitokezea ni ya kwamba wote walikutana time yenye wanafaa kufanya nini? Kuperform. Na kila mtu ni bingwa, kila mtu ni king in his own kingdom. Pozze mnajua ni king hapa Kenya. Diamond mnajua ni king Tanzania. Na mnajua Zuchu pia ni queen kivyake. Yote tano tisa, narudia kwa kusema ya kwamba hii ni a small mistake, a small mistake ni imeleta a whole bunch of shit. Unapata point? Event organizer ndo watu wanafaa kulaumiwa. Wewe Diamond anakuja kwenye site, Willy Paul anakuja kwenye site, Zuchu anakuja kwenye site, mnawapea the same time ya kupanda stage. Mnafanya watoto wanagombana, mnafanya watoto wanakosana. Yote tano tisa, tukirudi kwa ukweli na tuseme bila kuuliza maswali, kitu gani ambao hao walikuwa wanapigania pale? Diamond ukimuuliza atakwambia mimi niwaambia wanapanda stage saa 6. Ukiuliza Willy Paul anakuambia tulikuwa tunapanda stage saa 6. Zuchu ukimuuliza saa 6. Yote tano tisa, mgeni pia akikutembelea kuna saa unaacha mgeni anapanda.
Lakini
Unapata ngoja, tunaelekea pole pole. Labda mtaki saa ingine niseme maoni yangu.
Endelea tu.
Naweza kusema maoni yangu niseme ama Ali kivipi? Tunaongea ndo microphone zimekuja, ama kama mwezi chukueni basi mmoja wenu akuja aongee kwa niaba yangu. Wapatie point.
Ni swali nauliza tu kwa kitu
Wamekuuliza swali.
Nina explain, unanikata.
umesema.
Usinikate Trudy.
Haya, malizia.
Basi uliza swali.
Endelea.
Hata tuendelee kwanza tumalize.
Wawezi kuwa ya kwamba mmesoma contract ni saa fulani, alafu nyinyi mnakuja mnaleta kuzozana. Yale ambayo ilifanyika pale, mimi siwezi kusema ya kwamba fulani ni mbaya na fulani sio mbaya. Shida ambayo ilifanyika pale, sorry Jackie, shida ambayo ilifanyika pale, mimi nitaongea kuhusu event organizer walikosea, Diamond ulikosea, Willy Paul ulikosea. Mkitaka niendelee, mniambie niendelee. Mkitaka nisiendelee, nitoke niende zangu.
Endelea.
Mimi siko kwa biashara ya kucheza. Tumepigania industry ya Kenya miaka nenda kalenda miaka rudi. Sisi ndo tumekuwa tukisema. Wao wenye wanaongea kwenye mitandao wanataka kupata kiki, walikuwa wapi siku tunapigania industry ya Kenya? Ali tumeongea miaka ngapi kwenye microphone? Walikuwa wapi? Wenye wanapost walikuwa wapi? Unapata point?
Aha. Swali tu. Kuna jambo ambalo umeweza kutaja kwamba saa zingine unaacha mgeni anapanda stage. Hivyo ina maana kwamba Willy Paul alikuwa na makosa pale?
Usiseme kuna makosa dada yangu, turekebishane. Na kunapotokea janga kama hii, lazima tujue hii janga imetokezea wapi na tuitatue kivipi. Whether we like it or not, East Africa wanatakiana kwenye mziki. Wakenya wanataka Watanzania, Watanzania wanataka Wakenya, wa Uganda wanataka Wakenya, Wakenya wanataka Uganda. Ndio to win ma Grammy Awards lazima tukue kitu kimoja. Ndio to win ma awards kubwa kule Nigeria lazima tukue kama East Africa kitu kimoja. Wewe huwezi kuwa unasema ya kwamba mimi ninadhulumiwa. CMB Cashman Prezzo akikuwa kwa Big Brothers Africa, wenye walimpigia kura number 1 walikuwa Nigeria, number 2 walikuwa wa Tanzania, number 3 walikuwa wa Kenya. Nenda kafanya research. Alijituma, alijipuliza. Hauwezi kuwa unadhulumiwa. Mtoto wa kiume usilie.
Bouncer akikupiga kofi komana, mrarue, uma masikio yake, uma tumbo yake. Wacha kuja kutulilia kwa media.
So wangepigana.
She nyamaza, naongea.
Yeah. Endelea, endelea.
We are breeding children wenye watafika kiwango ya kwamba wao wanasema kwamba tunadhulumiwa. Kitu kidogo tunadhulumiwa. Unapigwaje na bouncer huko kwa nchi yako? Uma bouncer tumbo tufanye kesi. Wewe ni mwanaume, piga na kuona unapiga jimu, Willy Paul unaniangusha kwa nini? Piga bouncer ngumi. Unaenda kuambia Khaligraph kwa nini? Na mnaogopa nyinyi wote mpaka mmebeba chuma watu wawili, bouncer mmoja anawashinda. Pigeni bouncer, tokeni huko piganeni. Wacha kusema Diamond kanifanyia hivi. Diamond mimi nimemwongea miaka 2 vibaya, lakini leo hii wacha nisimame na Diamond nimwambie ukweli ya kwamba Diamond mnamweka hapo kwa nini, akafanya nini? Wewe uliona Diamond akipigwa akikuwa pale Willy Paul anapigwa? Wewe ulimuona?
Timu yake.
Shida ni timu yake hiyo.
Pale kulikuwa na manager ambaye alikuwa anajaribu ku calm situation. Tusiwekee watu malawama kwa sababu tunataka kupata kiki. Hizi kiki zitaisha. Msimdanganye Pozze.
Lakini turudi nyuma kidogo, umesema haya maswala umezungumzia miaka 2. Kuna wakati ulikuwa unasema kidogo kwanza, tukiangalia posters za events, wasanii wa Kenya picha zao zinawekwa pale hivyo.
Nilisema sikusema?
Tena mbona umechange?
Nilisema sikusema?
Looks like you've changed.
Wewe ndo unakosea Shiko, kwa sababu fahamu yako ni kidogo kama mguu ya kiti ya kitimoto. Mimi nakuuliza nani anaongea kuhusu maneno ya posters? Tulishapita hiyo mipaka. Event organizer niliwaambia siku nyingi mnadhalilisha madogo itaumana. Ukiweka Diamond weka Alikiba pale, ukiweka Alikiba weka nani, weka jina kubwa zote ziweke. Pozze ni king wa Kenya mweke. Diamond ni king wa East Africa mweke. Alikiba ni mweke. Alafu kitu moja tusidanganyane na madogo. Madogo anahitaji kufanya kazi kwa pamoja. Diamond anahitaji Willy Paul, Willy Paul anahitaji Diamond, lakini kwa sasa hivi Diamond ni mkubwa kidogo, tuwekeni heshima kidogo jameni. Tusikuwe watu wenye tunaweza kuwa tunaongea na vikwazo, tunaongea kwa sababu na Wakenya waongo watakudanganya kwenye online media. Fanya show waite sasa, tumekuwa mkiongea, njoni kwa show yangu, utajua vile Wakenya ni wabaya. Mdogo wangu Willy Pozze, nakwambia na nakurudilia, wewe ni msanii ambao you are looking up to Diamond. Umejiita Willy Paul Msafi, unafanya ngoma kama Diamond. You are looking up to Diamond, you cannot fight Diamond. Wacha Meja pigana na Diamond. Meja ndo king sai, kwa sababu Meja kapewa watu kolabo watu 17 wa Gengetone. Sikiza, uwezi ita wimbo yako takataka, ni wimbo imekuingisha Tanzania. Jamani boy, you are my kid brother. Tafuta Rayvanny, tafuta Diamond, kaeni chini muongee, muinue East Africa game iende next level. Mafans, msidanganye Willy Paul kwenye online. Mafans, msimdanganye Willy Paul. Tunampenda Willy Paul and Willy Paul is the most talented artist that we are having in this country. Msimdanganye kwa kugombana na Diamond ndo atapanda. Msimdanganye kwa kugombana na Rayvanny ndo atapanda. Wacheni hiyo. Alafu mimi naambia Diamond, wale maumbwa zako Baba Levo, umbwa yako sijui Aristote, umbwa yako ambayo inaitwa Juma Lokole, waambie maumbwa zako wafunge mdomo, wanakuharibia. Wasikuwa wanaongea kwenye microphone. Hii ni masuala ya nchi na nchi. Tunakuza tasnia ya mziki ya East Africa. Diamond anaweza kuwa mbaya, lakini hii mnyonge mnyongeni yake mpe.
Hapa kidogo tu, tukiangalia kwenye mitandao now, with whatever you said.